Asante sana mtazamaji kwa kukubali kujiunga na sisi siku ya leo. Tayari tumeketi kitako sasa mdahalo mkubwa kuhusiana na zao la zukini taifa la Kenya. Iwapo ndo mara yako ya kwanza kabisa kusikiliza kuhusiana na zukini, basi karibu sana. Tutazungumza na bingwa ambaye tayari amekwisha wasili studioni. Anasema alipata jina lake kutokana na jina la mamake ambaye ni mkulima. Karibu sana bingwa, nakupa nafasi ujitambulishe na pia uwape watazamaji nafasi kufahamu mengi ambayo yanahusiana na masuala ya zukini.
Asante sana Terrell. Kwa majina ni Vonis Ombiro Onkoba, mwanzilishi wa kampuni la Maishamba Limited. Mimi ni mtaalamu wa kilimo, wale wanaitwa agronomists. Tuna majina mengi: agronomist, plant doctor, crop consultant, agribusiness, haya yote yako chini yangu.
Okay.
Na cha muhimu sana, mimi pia ni mkulima.
Okay.
Asante sana kwa nafasi na mwaliko huu.
Nashukuru sana. Umesema jina Vonis umepataje?
Jina Vonis lilitokana na jina la mamangu Yvonne. Akaamua kidogo ule kitinda wake mdogo wajaribu wafanane, ndo akaibadili.
Ni mkulima yule mama?
Mkulima hodari sana sehemu za Kisii County.
Okay. Nashukuru sana bingwa.
Asante.
Umetaja kwamba wewe ni mkulima wa zukini na pia agronomist. Wakati ulipopanda mara ya kwanza ilikuwaje?
Mara ya kwanza utaniruhusu niite Courgette. Unajua ina majina mengi, wengine Courgette, wengine Gojet. Wataalamu kama sisi tunaita cucurbit pepo. So ile mara ya kwanza nilipanda ilikuwa miaka 5 imeisha, mnamo wa 2020. Na kila kitu ilikuwa sawa, nilitumia yale masomo yangu. Ilikuwa na afya mzuri, haikuwa na wadudu, haikuwa na magonjwa. Lakini pale ilifika kutoa matunda, kitu ya kwanza sikujua ni ile tunaitanga, kila soko iko na kitu inaitwa quality, market quality. Nayo quality inaambatana na kitu inaitwa size, ile size yake. Sasa mimi ile nilisahau, unajua Terrell, ukiona hii courgette utapata leo inatoshana hivi. Leo saizi jioni saa 12. Lakini ukifika kesho asubuhi lishakuwa kubwa. Kila saa inazidi kuongeza ile size yake. So mi wakati nilikuwa naona courgette yangu leo iko hivi ndogo, kesho asubuhi inaendelea kuwa kubwa, kesho kutwa imetoshana mkono wangu, nilikuwa na furaha sana. Nilisema basi hii hao watu wa soko nimewaweza.
Watanitambua.
Only kuleta yule mtu wa soko, na nakumbuka mzuri sana jamaa fulani kutoka pale Kangemi. Alikuja na kitu ya kwanza alicheka. Nikashangaa acheka ni nama amefurahia kazi langu zuri. Kumbe nilipitisha ile size yenye soko inataka.
Okay.
Hakununua hata moja. Changamoto ya kwanza after kupanda hizi. Yeah.
So unapima namna gani ndio kuna mtu anakufuata nyumbani ndio yeye pia asipitishe?
Sasa kwa saizi baada ya kufanya research yangu ya soko, nilijua ile size wanapenda. Ikuwe soko kama ile ya Kangemi, ikuwe soko kama zile za supermarkets pale. Na mara mingi ukiangalia size yao ni kutoka 15 centimeters to a maximum of 25 centimeters. Na ukiangalia mmea kama hiyo huzaa haraka kwa sababu inachukua muda kidogo, siku kama 75 days. Baada hapo umeanza kupata matunda yenye unaweza chuna for a period of up to 8 weeks. Na kila wiki the frequency of times unafaa uchune ni 2 to 3 times. Ukichuna mara moja inamaanisha ile wiki ingine utapata zile overgrown. Kwa hivyo mkulima anafaa kuangalia in terms of ile size between 15 to 25 centimeters, alafu unono wake isipite 1 inch. Hiyo imefika mzuri sana kwa soko. Baada hapo linaendelea ku overgrow na linakuwa ngumu sana for consumption.
Okay. Yeah. Tumezungumzia soko kwa sasa. Zukini soko lake likoje na je, kuna matumaini kwa mkulima? Kwa sababu ukiangalia sana zukini haipandwi sana taifa la Kenya.
Ni kweli. Tukizungumzia maneno ya soko, unajua hii tuseme mwaka hizi nyakati, cha muhimu sana wakulima wengi wanafanya ni kitu inaitwa kilimo biashara, si kama ile kilimo ya wazazi wetu ama mababu zetu, kilimo ya kushibisha tumbo. Kila mkulima saizi hata uende pale kwetu nyumbani Kisii, anataka kujua nitapanda, nitauza wapi na nitapata pato lipi. Na ukiangalia kama hii courgette ina make a lot of business sense kibiashara, kwa sababu ni kitu inachukua muda kidogo, Ya maximum 75 days, hizo ni miezi 2.5. Kutoka hapo kila wiki uko sokoni. Kwa hivyo inamaanisha kila wiki inaweza pea mkulima mapato. Na ukiangalia maneno ya ile soko, kama mtaalamu kenye mimi huambia kila mkulima, bora ni chakula enye mwanadamu anakula, hakuna ile siku itakosa soko. Ni kujua ile niche ni soko lipi linaweza fika hii product, ikuwe mahindi, ikuwe hii courgette, ikuwe nini. Na mara mingi ukiangalia courgette, wale wana consume sana, wale wanakula ni watu wale wanaishi in urban areas, matauni hizi makubwa makubwa, Nairobi, Mombasa, Kisumu, wapi. Na the reason is ukiangalia pia maneno ya mtandao imesaidia maneno ya consumption, recipes. Watu wanaenda pale YouTube, anaangalia recipe fulani, anaona hii recipe inahitaji courgette, na hiyo ndio inaleta demand. Na kuna ile siku utapata mkulima anaweza kuama na zao ili bora ajue the right market path.
Okay. Wakati unataja kuhusiana na niche yenye ambayo inafaa kujua, afanye research namna gani huyo mkulima, lakini tutarejea na hilo wakati tumetoka katika mapumziko ambayo mtazamaji tunakwenda kwa sasa. Usikwende popote, salia na sisi. Ubingwa anamiminika maarifa kweli kweli. Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutazama kipindi ya Shirafu, kipindi cha Kenya's Gold. Tunaye Bonison Koba ambaye ni mtaalamu wa kilimo wa taifa la Kenya, hasa kuhusiana na zucchini. Bingwa, wakati tunazungumza nje ya kamera ukasema kwamba umetoka shambani sasa hivi ukija hapa. Nieleze kile kikubwa ambacho kinahusiana na kile umesema kuhusiana na kivungulia ama greenhouse na masuala ya zucchini, na pia uniambie sasa kuhusiana na lile swali la niche, utajuaje?
Tukizungumza maneno ya greenhouse, greenhouse tunaitanga protected environment ya crops, ndio inakuanga the main objective. Na ukiangalia kama hii courgette ama zucchini, mara mingi ukipanda pale kwa open field inapigwanga na weather elements mingi sana, mvua, baridi, jua kali na nini, na maneno kama hayo yote huwa zina affect mkulima negatively in terms of the produce at the end of the day, na ndio maana kuna hiyo ustaarabu wa greenhouse farming. Kama pale nimetoka leo sehemu za Isinya, ako na greenhouse na ameka zucchini pale ndani, na unapata kuna tofauti kidogo. Yule mwenye analima nje akivuna kwa wiki 8, hiyo ni miezi 2, huyu wa greenhouse atavuna kwa miezi 3. Hiyo ndo tofauti kubwa. Na pia kuna ile maneno ya ugonjwa ata reduce, ile maneno ya wadudu pia ataweza kureduce pale ndani ya greenhouse. Then nikirudi tena katika swali lako la niche, kila mmea iko na niche yake. Ukichukulia mmea kama nyanya, kitunguu, hizo ni mimea kila Mkenya anatumia kila siku pale nyumbani. Ara mimi leo nitaenda nitumie nyanya, nitaenda nitumie pale kitunguu nikipika chakula langu leo. Lakini unapata mmea kama zucchini kidogo inafuatilia high end market, inafuatilia ile target ya watu wenye wako pale tunaita middle class. Middle class kwa ufupi tunaweza sema ni watu wale wanaishi mahali kama Loresho, mahali kama Kabete penye mimi nimetoka pia niko middle class pale kidogo. Ndio unapata wale wanapenda kutumia hizi kina zucchini, kina hoho, kina cucumber na kina nini. Kumaanisha mkulima akipanda ili zucchini ama courgette, kitu ya kwanza ni anafaa kuangalia ni hiyo. Anajua akipeleka soko fulani, hiyo soko ile itasonga sana ni vitu za kawaida nyanya. Lakini nikipeleka soko ingine pia ili zitasonga sana ikienda pia na nyanya. Mahali kama City Park, pale karibu na hapa Nairobi humu jijini, unapata pale vitu kama zucchini zinasonga haraka sana. Hiyo ndo niche nazungumzia.
Okay. Yeah. Umetaja pia wakati unazungumzia mambo ya greenhouse ukataja kwamba magonjwa yanaweza jitokeza. Zucchini hukumbwa sana na magonjwa yapi na tunakwepa namna gani kama njia moja ya kuepukana na magonjwa kule kwa greenhouse ama hata nje, namna yule binti amepanda zucchini yake?
Mara mingi ukiangalia kama saizi wale wenye wanalima kwa greenhouse farming, wengi wamepanda pilipili hoho na wengine wamepanda nyanya. Hizi mbili ziko familia moja, na ukipanda ile kurudia bila rotation, baada ya miaka 2-3 kuna zile ugonjwa kuja pale kwenye mchanga tunazita bacterial wilt, fusarium wilt. So unapata hata ukirudisha nyanya mapato yako yatakuwa chini juu mazao Yatakuwa chini pia. So mara mingi wakulima unapatanga wanashangaa, sasa nitafanya nini? Mimi nimezoea nyanya, mimi nimezoea pilipili hoho. Na ndo hapo unapata hii zucchini inakuwa muhimu sana, hii courgette pale ndani ya greenhouse. Kitu ya kwanza, yuko familia moja na kina nyanya. Kitu ya pili, kitambo tena ichukue hizo magonjwa pia inachukua muda. Iko na ile soko, unaona pale kama ule mkulima anauza pilipili hoho, juu pia inachukua hiyo high end market. Ndo the same yenye ita absorb hii zucchini pale. Kwa hivyo inakuwa a very good option kwao. Then tukirudi tuangalie maneno ya magonjwa, ile ugonjwa adui mkubwa sana wa zucchini, kwanza wale wanapanda nje na inakuja kutokana na mvua, tunaita powdery mildew. Unapata matawi yanakaa kama powder powder, yako rangi ya white. Na ile muda hiyo matawi yako inapatia ugonjwa, inamaanisha haitatengeneza chakula mzuri ikitumia photosynthesis. Kwa hivyo itarudi affect mazao yako. Hiyo ndio ugonjwa number 1. Alafu kirudi kwa wadudu, kuna wadudu aina kadhaa wale wanasumbua hii zucchini. Mdudu wa kwanza adui mkubwa sana tunamuita fruit fly. Anaanza ile wakati wa flowering, wakati matunda ameanza kuform. Kazi yake ni kudunga na kutaga mayai. Na kila zucchini yenye nadungwa inaoza, kumaanisha hasara kubwa kwa mkulima. Ukiangalia yule mdudu wa pili tunamuita thrips, kadudu kadogo sana. Na thrip ile shida yake kubwa sana na cause inaitwa premature abortion ya flower ama ile matunda ndogo. Na abortion inamaanisha ile kuanguka. Kuanguka pia ni hasara. Mdudu wa mwisho adui mkubwa sana wa zucchini ni aphids. Na ile shida kubwa ya aphids ni mkulima asipochukua jambo ya kuwatatua mapema, analeta virusi kwa yule mumea. Na kama tu virusi kama ya binadamu, virusi pia mimea ina dawa. Once imepata, hakuna ile kitu utafanya.
Okay. Turejelee swala la flower abortion.
Yes.
Nitajuaje na inafaa kufanya scouting namna gani ndio niepukane na flower abortion?
Kitu ya kwanza kama mkulima, sisi hueleza wakulima tunawaelimisha, ukiwa pale shambani kuwa kama mwanajeshi mwenye anaenda vitani. Usingoje shida ndo anze kutatua. Hiyo inamaanisha tayari ushaanza kupata hasara. Wakati unaona zucchini yako amefika ile kiwango ya kutoa maua, anza kuzuia hizo mashida zenye nimeongelea. Anza kuzuia ugonjwa wa powdery mildew, anza kuzuia mdudu wa fruit fly, anza kuzuia mdudu pia huyo wa thrips. Na unafanya aje? Unafanya ile yenye sisi wataalamu tuna encourage inaitwa IPM, Integrated Pest Management. Hauwezi piga dawa peke yake kwa shamba. Kuna kama wale mitego tunaletanga wenye wana attract, kama huyo fruit fly tunamuita Bactrocera. Unapata kuna yule mtego yenye anawekwa shambani, kazi ni ku attract hao. Alafu ukikuja pia upige dawa, lisha mmea yako mzuri, mazao yako yatakuwa sawa kabisa.
Good. Nafurahi sana Onkoba kuhusiana na suala hilo zima ambalo umelitaja na bila shaka umeeleza kwa uketo mkubwa kabisa kuhusiana na utaalamu wako. Mtazamaji, ni kufahamisha kwamba kipindi hiki kinapewa udhamini mkubwa kabisa na benki ya Cooperative, kumaanisha kwamba ukihitaji mtaalam kule shambani itakuwa ni raha sana kwako. Pia uwajibike kwa sababu Cooperative Bank inakupa nafasi ya kukuletea mtaalam kule shambani. Vile vile ni kufahamisha kwamba ukiingia katika benki ya Cooperative unahitajika pakubwa sana kufanya kile tunaita kuingia katika mashirika ya wakulima. Ukiwa katika mashirika ya wakulima itakuwa raha zaidi kwa sababu utajaliwa kile tunaita tope chujio au biogas katika shamba lako, na kubwa zaidi vile vile ni kujaliwa mifugo kule shambani. Ukiwa kama kukamua maziwa unayoweka wapi, lazima ukwende kutafuta kile tunaita jokofu la kuhifadhi maziwa au milk chillers. Raha kabisa ujiunge na mashirika ya wakulima. Asante sana bingwa kwa kuja siku ya leo, Vonison Koba, kwa kutufunza na kutuelekeza kwa mengi zaidi. Kila laheri, mdogo lakini anajua mengi sana. Mtazamaji, tunakamilisha sasa nikisema hivi, salia na Mwenyezi Mungu, kumbuka atatimiza ndoto, tutafaulu sana. Jina langu ni Emmanuel Terero.